Sasa hivi tuko Mwanza. Nandy, mambo vipi?
Poa, poa.
Hongera kwanza kwa bonge moja la show.
Asante sana.
Okay, ningependa kujua Nandy huwa anazingatia vitu gani kabla ya kupanda kwenye stage?
Energy yangu tu iwe sawa. Maombi before kupanda kwenye stage. Hicho ni kikubwa ya.
Mapokezi ya Kigoma yalikuwa makubwa sana. Mapokezi ya Mwanza umeonaje?
Hawajakubali kushindwa. Unaona watu wanaangalia live, nimepost Instagram. Mwendo ni ule ule, tunashukuru Mungu. Yes.
Nandy, nikurudishe Kigoma wakati upo kwenye stage ukawa unawashukuru wana Kigoma kwa kuitikia wito, kwa kuja na kujaza uwanja na vitu kama hivyo. Na moja kitu ambacho ulikiongea wakati upo kwenye stage, kwa sababu nilikuwepo, uliwashukuru kwa kukutoa aibu na vitu kama hivyo, kwa kutoa aibu. Nakumbuka yes, kwa kufuta machozi. Hii ina maana kuwa kuna watu hawapendi Nandy Festival iendelee.
No, sijamaanisha hivyo. Unajua kuandaa festival sio kitu kidogo. Unaangalia matamasha makubwa ambayo yanafanyika, mengi yanafanyika na taasisi na watu wengi, yani tuseme watu mbalimbali. Lakini kwa binti kama mimi kiukweli, unaweza ukaiona kwa macho, unaona watu wamejaa, unaona stage kali, sound kali, wasanii wako vizuri, wana enjoy, ukahisi ni kitu ambacho kinafanyika tu, sio kitu kirahisi. Wanaoandaa matamasha wanajua kwa undani zaidi, wanaelewa situation ambayo napitia nikiwa kama msanii. So ninapoandika kwamba kama nilivyoandika pia mmenifuta machozi, ilinichukua karibia mwezi mzima kuandaa kile ambacho kilikuwepo, kilitokea Kigoma, kupanga, kupangua na timu, ideas mbalimbali za vile ulivyoona jumba na kila kitu. Silali, sili vizuri, mimi mwenyewe kuhakikisha show yangu inakuwa vizuri na show za wenzangu zinakaa vizuri, sio kitu kirahisi. Kwa hiyo nilivyoandika vile mmenifuta machozi, kwa sababu kuna sometimes nilikuwa nakaa naona natamani natamani kitu fulani kifanyike kwa muda huo, lakini kinashindwa kutokea kwa muda huo kutokana na kipo nje ya uwezo wetu, japokuwa tuliifanikisha kwa vile. Kwa hiyo nakaa labda nalia naona why, lakini nashukuru kwa kile ambacho Mungu amenipa kwa muda huo mpaka hii festival ikakamilika. Kwa hiyo na maana nyingi ninavyoandika hivyo. Ukiangalia hata leo nimepost ya Mwanza, nikaandika tu asanteni Mwanza, but inside of my heart nina furaha ya machozi mengi sana. Siwezi kulia, labda baadaye nikikaa room nikirudi ndo nitalia kutokana nisingeharibu makeup na nini. Lakini hawajui jinsi gani wanaitimiza ile ndoto ambayo nilikuwa naiota kila siku ya kufanya biashara. Natamani sana kuwa mfanyabiashara wa engo tofauti tofauti, na hii ni mojawapo ya giving back kwa wasanii, I mean giving back kwa mafans wetu, mimi na wasanii wenzangu. Lakini pia ni moja ya biashara ambayo naiona hata kama mimi nitakuwa sipandi kwenye jukwaa na kuimba, basi labda nitakuwa huku nyuma na coordinate kwa ajili ya kuwapa kipato wasanii na fursa mbalimbali. Unaona watu kule wanauza vitu na vitu kama hivyo. Ni ndoto ambayo nilikuwa naitamani sana. Nilivyoanza festival mwaka 2019, nikiweka katika 100% ya sasa hivi, nilikuwa kwenye 45% kwa jinsi nilivyokuwa nimefanya. Lakini nashukuru Mungu katika 100% ya kipindi hiki ninachofanya sasa hivi nipo 85%. Naamini mwakani nitakuwa 100% kufikia lile lengo kamili ambalo nalihitaji. Lakini kile ambacho nakifikiria kichwani kwangu kuhusu festival na matokeo yanayotoka ni yanapitiliza. So niko so emotional.
Okay, pole sana. Na hongera kwa sababu kwa hapa ambako umefika umefanikiwa sana kwa 100%, japo nasema kwa 85% kama ambavyo unasema.
Yeah.
Hongera sana.
Thank you so much.
Kuna watu ambao wanajaribu kumshusha Nandy, hawatamani Nandy Festival labda isiendelee miaka ijayo, au kwa hivi ambavyo inaendelea isiendelee mikoa mingine.
No, mimi siamini kama kuna hilo jambo. Tunaombeana heri and mimi nafanya kwa uwezo wangu na naamini Mungu yuko pamoja na mimi na wale ambao wananitakia mema, kwa sababu hii hainifaidishi mimi, inafaidisha watu mbalimbali wengi sana. Na pia mashabiki ambao wanatamani kuona muziki wetu. Yeah.
Okay, Nandy unaongea ukiwa emotional sana, yani kama unataka kulia machozi yanakuja yanakataa. Mimi niendelee kukupa hongera kwa sababu si 85%, ni 100% hasa kwa mtoto wa kike kama hivi, na unabeba wasanii wengi sana nyuma, kama ambavyo kuna wanaume wasanii wa kiume wameshindwa kufanya hivi ambavyo wewe umefanya.
Okay, turudi kwenye stage. Wakati upo kwenye stage pale nikasikia chupa limeamka na maziwa tofauti na nani. What's up? Kwa nini umesema vile chupa imeamka na maziwa?
Kwa sababu unajua unapotamka labda chupa limeamka na chai, inatakiwa ule uwepo wa muhusika uwepo. Ndio maana nikajibu chupa limeamka na maziwa leo kwa sababu muhusika hayupo. Akiwepo litamka na chai.
Nandy upo single?
No comment. No comment.
No comment. By the way, nimeona kwenye Insta story yako uliposti kuhusiana kuwa kuna watu walitamani I mean, Nandy endelee na Billnass, lakini sije kutokea na vitu kama hivyo unamuombea. Hebu niambie nini behind kile ambacho ulikiandika?
Bila kusahau ni nyimbo mpya katika EP. I mean, EP imetoka leo rasmi YouTube. Yeah, kwa sababu nilitoa Nimekuzoea. Kulikuwa kuna ngoma bado tatu. Kwa hiyo zimekamilika sasa hivi ziko 4. Katika hizo ngoma tatu, moja inaitwa New Couple. Humo ndani kuna mashairi tofauti tofauti ya mahusiano ya watu pamoja na yangu nimeyazungumzia. So waingie YouTube wa search New Couple, watasikia mashairi yote, watapata majibu.
Nimepata nafasi ya kusikiliza New Couple. Kwanza kabla sijakuuliza maswali mengi kuhusiana na New Couple, natamani kujua idea nzima, nini kilikusukuma mpaka ukaamua kuandika lyrics na kuingia studio kwenda kufanya kazi ya New Couple? Unafuatilia mahusiano ya watu eh?
Yes, tulikuwa tuna vibe tu. Mwandishi siko tayari kumtaja sasa hivi. Okay, anyway, subiri nimtaje. Mwandishi ni Nenga aloandika ile nyimbo.
Nenga Billnass ndo kaandika ile nyimbo.
Yes, Billnass ndo aloandika ile nyimbo. Kipindi cha nyuma kidogo aliniandikia ile nyimbo, and katika nyimbo zangu ku peruse, kwa sababu tulikuwa tuko studio tunatengeneza nyimbo tofauti tofauti, kwa sababu nilikuwa nikienda studio na yeye pia nakuwa naye studio. So katika mizuka na nini ameiandika yote, kasoro tu nimeedit pale ambapo panamhusu yeye.
Yeye pale aliandikaje?
No, haikuwa hivyo, kulikuwa na kapo nyingine. So ili kutengeneza buzz zitimie, ikabidi nitoe ile kapo iliyokuwepo nikaweka kinachonihusu mimi katika kuedit ili tuweke kwenye EP. Lakini shout out to Billnass kwa kunitengeneza hit song. Asante sana New Couple.
Kwenye zile couple ambazo umeziimba, of course wameachana kwa sababu I mean almost most of them wameachana. Ni couple ipi ambayo ulikuwa unaipenda sana?
Zote kiukweli, napenda zote na napenda hata hizo mpya za sasa hivi pia napenda. Unajua huwezi kujudge kitu, mahusiano huwezi kuyajudge kwamba ile iliyopita ndio ilikuwa nzuri, ya sasa hivi ndio sio nzuri. Mimi popote walipo nipo.
Nilitegemea au tulitegemea kuwa Billnass atakuwepo kwenye moja ya mikoa ambayo wewe upo. Kigoma hatukumuona, tukasubiri Mwanza labda atakuwepo. Billnass atakuwepo wapi au yeye umemkaushia na nini?
Tuendelee kusubiria.
Baada ya Mwanza tunaenda wapi?
Dodoma. Dodoma.
Dodoma. Okay, kabla sijakuacha upumzike, kuna kitu ambacho Lulu, Elizabeth Michael Lulu amepost kwenye Insta story yake akisema kuwa Zuchu ni msanii mzuri, lakini baadhi ya watu kuto appreciate labda. Lakini vile vile akaendelea na kusema kuwa she's the best performer. Akitoka yeye alikuwa shaa zamani, akimaanisha kuwa wasanii wengine wa kike hawafanyi vizuri vile ambavyo yeye labda anadhani. Comment yako ni ipi ukiwa kama msanii wa kike na of course tunaona kazi yako ambayo unaifanya?
No, it's okay. Kila mtu ana mtazamo wake. Unachokiona wewe and so anachokiona mtu mwingine. Mimi binafsi naheshimu mawazo yake. Yeah.
Anyways, jamani nimemsikia Nandy jinsi ambavyo ameongea kwa upole sana na of course wakati anaanza ameongea akiwa emotional kuhusiana na show nzima. Nandy, mimi nikushukuru.
Asante.
Hongera.
Asante sana.
Okay.
So kama napenda sipendi. Ili nyimbo naenda kuimba hapa inanifanya nifikirie vitu vingi sana. Kama upo single mkono juu kama mimi hapa. Sio kweli. Sijaona. Kama upo single na uko happy mikono juu hapa. Lakini mimi nitaenda kuimba tu hii nyimbo. Hey, hey, hey.
Yeah. Hey, hey, hey. Yani kikutazama naiona dunia kwangu peke yangu tu, jua linapozama, giza likiingia, natamani nikuone. Nishaharibu kila mapenzi, acha nilowe.
Pacha wangu ni wewe, tuna machi sare sare. Nishazulula kulili na pendo kwa tumba na chale. Chechele nipe mchele mzoga wake wewe. Oh, basi nikabidhi. Oh, moyo sitopunja wala kupima. Haya yanishika gasi kichwa miguu zima watetema. Ooh, baby, baby. Umetekenya ngoma we mama, ngoma, oh. Akili imekoma, mwisho wa reli Kigoma, Kigoma, Kigoma. Usinipe vyote, utaniua.
Eh bwana, huyu mtu namkumbuka wakati nimekuja kwenye battle la DJ niliimba naye, umenisurprise sana. Umeitisha sana. Mwanza piga kelele. Wait, kuna zawadi. Kuna zawadi. Mwanza wana mapenzi sana. Pita tu hapa, pita tu hapa. Oh. Oh, thank you so much, Tony. Mna kipaji. Mwanza mna vipaji sana. Piga kelele. Wangapi wanapenda reggae humu ndani?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya.